Inna samaa wal basar wal fuada, hajui kajisemea kile chombo alikuwa anakitaka na ndio kishashika njia kimeondoka, akabaki analialia. Bahati mbaya akawa anawauliza uliza mashehe, jamaa mimi nimeropoka huko na yule mama akishaondoka tufanyeje? Bahati inazidi kuwa mbaya, mashehe wanaulizwa mustawa wao ilmia, fiqhia, sharia ni kama wakina Walidi Alhaji, la hayata wala mamata. Kajisemea Sheikh Ali Mkoyogole hafidhahullah, ni wale watu wenye fatwa, sio wenye fatwa.
Subhanallah.
Sheikh Ali anakuambia kuna fatwa na sasa watu wana fatwa.
Eh.
Mungu amuhifadhi bwana yule, anayo misamiati.
Ah. Pia tu.
Kila anayemuuliza, jamaa, mimi nimesema jambo kadha kadha, saa umekwisha, kachika huyo. Anamtaka yule bibi, akitembea kaachika. Kwa bahati nzuri akakutana na mtu mwenye fani yake hasa sharia, kama hivi Sheikh Hamid Masudi Jongo, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Chuma hichi kinajua sheria. Bahati mbaya si ndio inatukuta ile satadhkuruni qaumi in jadda jidduhum wa fi lailati dhalmai yuftaqadu albadru.
Naam, naam.
Mungu amweke na tupate kumtumia.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Akamkuta mtu anajua, akamwambia hapana, twende mimi na wewe mpaka kwa wazazi wake tumchukue mkeo arudi, bado hajaachika. Kigezo chake nini? Lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Haiwezekani mkeo huyu awe ameachika, kwa sababu Mungu amesema mwanadamu ni mzuri zaidi kuliko chochote. Kajipodoa asipojipodoa, mwanadamu ni bomba kuliko mwezi.
Subhanallah.
Wewe mama, rudi nyumbani.
طيب طيب.
Hakwenda hivi hivi, alikwenda na aya na hadithi. Mwanamke yule akarudi. Huu nimetaka kuleta mfano watu wa kizamani, chochote wakisema kizuri lazima wakikutanishe na kwamba fulani mzuri kama mwezi kwa maarifa yao. Turudi kwa Muhammad Iqbal, anamwambia Mtume Muhammad, al-qamaru dunaka fi husnin wa fi sharaf, mwezi haukupati si katika uzuri wala katika utukufu, wewe zaidi. Yani amekwenda zaidi ya mwezi. Akaja katika bahari akasema, wal bahru dunaka fi judin wa fi karam, hata hii bahari haikupati wewe katika kutoa utajiri na katika ukarimu. Pia watu wa zamani waliitumia bahari kuwa ni kigezo cha ukarimu, kwamba hakuna mtu karimu zaidi ya bahari. Anatetea sasa hayo mawili, kwa sababu hayo maneno ukiyasema yanataka ujipange. Watu wanakuuliza kwa nini Mtume anaushindaje mwezi? Vipi Mtume akaishinda bahari? Kwa nini? Napataka hapo sasa. Anasema akhuka Isa, ndugu yako Isa ibn Maryam, Yesu Kristo.
طيب عليه السلام. نعم نعم نعم.
Hivi sasa wenyewe wanamuita kama ndio huyo aliyomkusudia, kama sio huyo sisi hatumo. Sawa sawa.
نعم.
Haya. Haya. Kama ndio huyo, haya.
Oh.
Sasa mnacheka. Sawa? Akhuka Isa, Isa ibn Maryam, yeye daa maitan, aliweza kumwita aliyokufa, faqama la, akasimama. Nabii Allah Isa ibn Maryam biidhnillah alikuwa anaweza kwenda pale mwenye mkuu au kule Kisutu wa malaika bora kule au makaburi yoyote, alikuwa ana uwezo wa kufika kule akamwita yoyote alikuwa kaburini na kainuka. Umefahamu Sheikh Muhammad Amin? Alikuwa anaweza. Ukimbishia tu anakufufulia mtu wako. Jamani, hilo jambo dogo eh?
Kubwa.
Mtu kafa tena, saa nyingine zamani kafa na tushasahau na mali zake tushagawana, na saa nyingine alikuwa akitutesa tesa sisi, sasa hivi tunajimwamba fai, ghafla tunamuona. Jambo dogo hili.
Maana kuna watu wengine huombewa kufa. Bwana, usiwe katika fungu hilo. Naongeza hicho kitu. Ombea uwe hai. Mtu mmoja aliwahi kwenda hospitali akakuta watu wawili wanaumwa. Mmoja mtu wake anayempa fedha, mwingine mtu ambaye anampiga piga. Kaingia ghafla, vitanda vile viko huku na huko. Akasema hadha fil firashi yamutu sahla wa dhaka mamatuhu lidatul mataibi. Akasema huyu akifa afe tu, lakini akifa huyu na mimi nimekufa. Msalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo omba uwe katika wale ambao wanatakiwa wewe uendelee kuishi. Na nini utapata? Ni kumuiga Mtume Muhammad. Turudi pale kwa Muhammad Iqbal. Ubeti wangu ule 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 tu, nataka kukaa chini. Akhuka Isa daa maita, ndugu yako Isa ibn Maryam aliweza kumfufua aliyokufa. Sasa anatakiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje juu ya huyu, tafuta sifa iliyokuwa juu ya kufufua maiti. Tafuta kwamba mwenzio ambaye alikuja kabla yako aliweza kufufua aliyokufa. Sasa wewe Muhammad, yeye anasema jambo kubwa, ndio hapo kwenye maudhui yangu niongeze kidogo nikaichi. Anasema wa anta ya Muhammad ahyaita ajyalan min aladam, sallu ala Taha habibikum. Wewe Muhammad, wewe ulifanya kazi kubwa zaidi, wewe uliweza kuhui ambao hawajaumbwa kabisa. Yule alihui waliokuwepo kisha wakafa, lakini wewe ulitengeneza jaili mpya, watu wengine kabisa. Hiyo ndio kazi ya Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kufanya kazi ya kutengeneza umma wake, watu wapya hawakuwepo. Kuna kona hapo tunaweza tukaingia ikanitoa katika ninachotaka kukisema. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuhoi ambao hawakuwepo? Kwanza niwaulize swali moja. Hivi mtu aliounda simu ilhali haikuwepo kabla, mobile kama hii ulioshika brother, na yule atakayekuja kuitengeneza ikiwa imecollapse au imeharibika, nani fundi zaidi? Huyu wa pili au wa kwanza? Wa kwanza ndio Mtume Muhammad. Kivipi? Maana yake ikiwa binadamu unaishi nje ya mafundisho, maelekezo, hikam, hidaya na maelezo ya Mtume Muhammad, maisha yako yote unaishi nje ya hayo, wewe umekufa, haupo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Watu wana haja ya kuswalie, wakuzike mfu. Hata kama unakuja unatembea hivi, unakuona yule kafa, yule anakuja. Juzi nimesema maneno pale Kichangani pale, sijui kama sitofukuzwa, lakini mimi siku hizi nasema sema, sijui tena ndio wakati ushafika. Nimesema jamaa, imefika wakati sasa tuje na program ya kumwandaa mwenye kusujudu kabla pahala pa kusujudia. Sheikh Yusuf, tuje na program sasa, mpango mkakati wa kuwatengeneza wanaoweza kuswali kabla ya kutengeneza watakaposwalia. Hii misikiti yote hii sasa hivi mitupu, hata ukiona imejaa, na siku hizi inajaa. Kama siku ya Ijumaa msikiti wa Kichangani unajaa mpaka imam pa kusimama hana, lakini ukitizama wanachoswali hakuna, hakuna. Juzi nimemsikia mmoja katika mashehe kabisa anasoma Qur'ani aya moja makosa 32.
No, subhanallah.
Aya moja makosa 32 ya wazi ambayo yanaweza kujulikana na mtu jahili kama mimi. Sikwambii wakija wenyewe qurra wataonaje? Maana kuna makosa mengine yako ndani mpaka waje kina Ustadh Al-Hadi, lakini mtu kama mimi kwa kusikia tu, ukisikia neno wallahu yuhibbu li, wallahu yuhibbu, Sheikh Mziwanda alikurushia hiyo, unajua Wallahu yuhibbu, na imamu na kavaa mwaruma na koti na katangulia mbele. Sasa ikiwa imamu ndo yule maamumini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad Iqbal anasema umekuja kufanya kazi kubwa wewe, umekui watu ambao hawakuwepo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nini maana yake? Ikiwa